Siku hizi ile ya kutikisa, maanake zamani ilikuwa wanasema unatikisa hivi, baadaye akasema hapana, unamfukuza sheitani. Kwa hiyo unatakiwa umfukuze pande. Shehe mmoja alifanya alipe hichi kisa, akasema shehe mmoja alimuuliza, kuna muumini alimuuliza shekhe, bana, kwa nini tunatikisa hivi kidole? Akasema tunamfukuza shetani. Akamwambia sasa, kwa nini iwe kwa kidole kimoja? Bora vyote akimbie hapa na hapa. Kamoja tu. Kwa nini iwe kamoja kama tunamfukuza shetani? Tumia vyote. Maana atakimbia kwa spidi kubwa zaidi. Leo hii tena yenyewe imekuwa haipo, wananyosha tu moja. Sijui naelewa vizuri. Zilikuwepo hadithi ambazo ukimaliza tu kusali zamani, ilikuwa tukimaliza imamu akisha tu salamu alaykum wa rahmatullah, unaona wanainuka hata kumuomba Mwenyezi Mungu dua na mambo mengine hawafanyi. Wakagundua kumbe hapana, kuna zile subhanallah inabidi mfanye ni sahihi. Kwa kila siku yanakuja matoleo mapya, yanakuja matoleo mapya kwa kujifanya wao ndio wananusuru sunna za, unanusuru sunna ya Mtume, unawakataza watu kufunga. Unanusuruje sunna ya Mtume? Unanusuruje sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama? Huwezi kufanya tasbihi wala humtakii rehma Mtume kama hutaki ile. Maana wanasema kuna mtu mmoja alikuwa ananiuliza kuna dalili ya kufanya dua baada ya sala na kumuomba Mwenyezi Mungu. Qur'ani kwa falsafa yake inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe ndiye tunayekuabudu na wewe tunayekuomba msaada. Kumbe dua ije baada ya ibada. Sawa. Kuna aya inasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, muogopeni Mwenyezi Mungu na mtafute wasila. Wasila ma yukaribukum bihi ila Allah, mambo yatakayokusogezeni karibu na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao hawataki kutumia watu wema na mambo mengine, wanasema ibada tu ndio kitu kinachotukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama tumeshafanya ibada hii, ibada si ndio wasila wetu sasa wa kumuomba Mwenyezi Mungu? Watu wema walikuwa wanamuomba dua Mwenyezi Mungu baada ya sala mpaka chumvi ya nyumbani. Wewe unanusuruje sunna ya Mtume kuwakataza watu wasifunge, wasiombe dua mpaka iwepo hadithi? Unamfuata nani? Unamfuata nani? Kwa hiyo nasaha zangu kwa leo, ndugu zangu, leo ni tarehe 21, wengine ni 22 mwezi wa Rajab. Maana yake tumebakiza siku kama 39 hivi, si ndivyo? Au siku 37, inategemeana na zile 29 29. Ni siku 39 kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rajabu inaisha, umefanya nini mpaka sasa? Ni mwezi mtukufu ambao sisi tulitakiwa tuwaadhimishe na kuutukuza. Kipi cha maana tumefanya ndani ya siku nyingine? Tukikutana Jumapili kama tukiwa hai, inakuwa imebaki siku mbili. Hebu sasa somo letu la leo tuhakikishe kesho ni Jumatatu, tunafunga angalau kwa wiki hii wote kwa pamoja. Tufanye ibada ya saumu. Saumu itaturahisishia mambo yetu. Ukimuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya ibada anakubali. Kwa sababu ukisoma kwa falsafa ya saumu, aya ya maombi imekuja katikati ya aya ya saumu. Yaani wakati Mwenyezi Mungu hajazungumzia usiku wa mwenye kufunga uweje, ile uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, si ndivyo? Yaani anazungumzia usiku wa saumu. Kabla Mungu hajasema huko, anaizungumzia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi niko mbali kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuna watu walikwenda wanataka kujua Mungu yuko wapi, ana umbali gani, ili wawe wanakadiria namna ya kusema naye. Kama yuko mbali wapayuke, kama yuko karibu wanong'one. Akawaambia Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fa inni qaribun, sema qaribun bisighati almubalagha. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na mja wake kuliko mshipa mkubwa wa shingo. Sawa? Karibun ujibu da'wata da'i, anajibu maombi ya anayemwomba, idha da'ani waqtama yad'uni.